Now, shock and grief has engulfed Kanorero village in Kangema, Murang'a County, after a woman stabbed her three children, aged 7, 4 and 2 years, two dying on the spot while the 4-year-old is fighting for his life at the Murang'a Level 5 hospital. After committing the heinous act, the woman tried to stab herself before surrendering herself at Kanorero Police Station. The bodies were taken to Kangema morgue and the woman was processed at Kangema Police Station ahead of investigations. It's alleged that the woman was suspecting the husband of having a secret lover, an issue that irked her to carry out revenge on her children.
Jana usiku aliwadugaduga na kisu, lakini Mungu ni mwema, mmoja ako uhai na ako sawa, hayuko vibaya vile, ako sawa, lakini kwa bahati mbaya wawili wametuacha. Sasa mimi nikiwa nimelala juu nilikuwa nimechoka na tulikuwa tumekaa kaa na yeye hapo. Sasa vile mimi nilishikwa na tu na usingizi, mimi sikujua vile aliamka. Mimi nilisikia tu mtu ananiita, kuniita, nisikia tu akiniambia watoto wako wako hapo, enda ukawazike. Sasa vile aliniamsha mimi hivyo, alikimbia tu hivyo nje, akajipeleka kwa police station iko hapo inaitwa Kanorero. Sasa venye alipeleka hivyo, sasa mimi sijui kulienda aje.
A family of a 57-year-old man, Douglas